Sheikh Yusuf, naomba uchukue nafasi uongee na Waislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu katika dini, yapo mambo ambayo tukiyazingatia kwa moyo na yakawa ndiyo matendo yetu ya kila siku, dunia itaendelea kuwa salama. Lakini tukiyapuuza na tukaendelea kuyapuuza, dunia itakuwa ni mahala ambapo si salama kabisa. La kwanza ni kuzingatia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bi Ummi Ma'bad. Ummu Ma'bad ni katika wanawake au ni mwanamke ambaye aliufaidisha ulimwengu kulitambulisha umbile la Mtume Muhammad, kwamba Mtume alikuwa anafananaje, Mtume kutembea kwake alikuwa anatembeaje, maneno yake yalikuwaje. Na huyu mwanamke alipata fursa hiyo adhim pale alipopata bahati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwenye makazi yake wakati akiwa safarini kuelekea Madina katika hijra. Katika kueleza maneno ya Mtume alisema, kaanna mantiqahu khazaratun yatahaddarna tatahaddarna, asema ni kana kwamba matamshi yake yakitamka ni vipande vya lulu vinavyodondoka, kwamba wakati anasema Mtume kila tamshi lake lina thamani kubwa sana. Waislamu tukigeuka, tukibadilika, tukawa pale kunaposikika qala Rasulullah, kasema Mtume, wote tunakuwa na utulivu wa kutaka kujua Mtume kasemaje. Lakini sio utulivu tu, na kuzingatia kile alichokisema na kukifanyia kazi, basi tutakuwa na mabadiliko katika hii dunia. Lakini mara nyingi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Pamoja na kwamba mantiqahu kaanna mantiqahu khazaratu yatahaddarna, ni kama vile matamshi yake ni kama lulu zinazodondoka, lakini kusema kweli wengi hatuzingatii na hatuoni jambo kubwa Mtume kasema. Katika moja ya maneno ambayo ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba zama zitabadilika, kutakuwa na mabadiliko makubwa katika zama. Pale alipohutubu khutba ambayo ni kali sana, mpaka maswahaba akawa analenga lenga machozi. Sahaba kamuuliza Mtume na kumuomba kwamba kaanna khutbataka khutbatul muwaddi'i ausina ya Rasulallah, mbona kama hutuba yako ni hutuba mwenye kuaga, tuomba utuhusie. Mtume akahusia mambo matatu, mambo mawili: attaqwa Allah, usikum bitaqwa Allah. La pili was-sam'i wat-ta'a, tena wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyun, kwamba nakuhusieni nyinyi kumcha sana Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kuacha yote yaliyoharamishwa kwa ukamilifu wake na kutenda yaliyoamrishwa. Hilo ametuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam. La pili kausia asamu wa taa, kusikia na kutii. Yani unaposikia habari mathalan kaisema Mtume, hakikisha unachukua maamuzi kwamba haya maneno ya Mtume nitaanza kuishi nayo. Dunia ingekuwa nzuri sana. Lakini akaendelea kama vile kutoa sababu akisema, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, si ndivyo? Yoyote atakayeishi miongoni mwenu ataona ni mabadiliko mengi. Hizo ikhtilaf ni mabadiliko mengi katika dunia. Kipindi hiko cha mabadiliko mkiona, mfanye nini? Alaikum bisunnati, kwamba mshikamane na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu. Ni kwamba kipindi tutakachoona kwamba dunia na mabadiliko makubwa yasiyofaa, muhimu sana ni kushikamana na mwenendo ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa utashikamana nao vipi kama akisema Mtume hatuzingatii? Kwa hiyo moja ya hadhara hii, nachoomba mchango wangu ni utoe kwenu ni kwamba tuzingatieni sana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa salama katika hii dunia. Takupeni mifano miwili mitatu nimalize darsa. Kwa mfano, sasa hivi kuna jambo la hatari kwenye elimu. Nasema hivi kwa sababu wengi ni watu wa kielimu hapa.
Katika elimu kuliingiliwa na kitu kinachoitwa Google. Ni jambo zuri na lina manufaa makubwa sana, lakini kwa sababu unaingia ndani ya Google bila mipaka na wakati mwingine bila usimamizi, anayejua anaingia na asiyejua anaingia. Matokeo yake ni kwamba watu wengi wametafuta elimu kwa kutumia Google wakijua ni sahihi, kumbe ni upotofu. Laonekana kama jambo la kawaida, lakini linapotosha maelfu kwa maelfu ya watu. Kwa hiyo zama hizi zilizochafuka, lazima uwe na ambaye anayekushika mkono katika elimu. Usijishike mwenyewe, lazima kuwe na ambaye anayekushika. Ukiingia kwenye huo msitu unaoitwa Google, usije ukararuiwa na simba wake wasije wakakurarua. Wengi wamepotea na wengi wanaendelea kupotea kwa kusoma kutumia Google na akaamini kwamba ni sahihi. Sisi Waislamu hutakiwi kuiamini habari yoyote mpaka uwe na vipimo vya kuiamini, na miongoni mwa vipimo ni kumthibitisha yule anayekupa ile habari ni nani. Ndani ya Google madhahibi ni mengi, ndivyo sivyo? Hata tukabaki tu watu wa madhahabi moja, yakawa yanaelezwa masala ya madhahabi hayo hayo, lakini bado huna certificate ya mtu yoyote ambaye huna maarifa ya kutosha kuingia katika msitu huo ukaamua kuzama ndani, lazima utapotea tu. Kwa ni nani wa kutushika mkono? Ni al-ulama, ambao bahati nzuri katika hadhara hii imehudhuriwa na wanawazuoni wa hakika. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi, azidi kuwapa afya njema, tuzidi kunufaika nao usiku na mchana. Hao ndio kutushika mikono na kukuelekeza kwamba kichaka hiki ingia, lakini ishia pale, huko mbele hakufai. Ndio wenyeji wa msitu wa ilmu. Msituni ukiingia kama ni mgeni, utaingia sehemu ambayo ni kambi ya simba, itakuwa ndio mwisho wa maisha yako. Kwa zama hizi ambazo kuna mabadiliko mengi aliyosema Mtume atatokea, shikamaneni na tushikamane na mwenendo wa Mtume, na kushikamana nao sisi ni kwa kushikwa mikono, kuelekezwa. Ewa bwana, ittabi'u ulamaa fa innahum suruju dunya wa masabihu al-akhirah, wafuateni wanawazuoni, kwani hakika hao wanawazuoni ndio taa ya dunia, ndio taa za dunia zinazomulika, lakini ndio taa tena za kutumulikia akhira yetu. Ukitaka dunia yako uishi salama, wallahi wa billah, shikamana na watu wenye ilmu, lakini si tu wenye ilmu, wenye ilmu ya dini, na si tu wenye ilmu ya dini, ilmu ambayo ina chanzo sahihi. Tubadilikeni, tutapita salama. Na tunaombea sana Mungu azidi kuwabakisha. La pili, katika teknolojia sasa, bora hiyo Google kidogo, Sasa hivi kuna kitu anachokiita Chat GTP. Chat GTP ni mtandao huo zaidi ya Google, ni ulimwengu. Unajua Google ule ni ulimwengu wa kila kitu, ulimwengu wa uchafu, ulimwengu wa uzuri, uchafu wa daraja zote na uzuri unaokaribia wa daraja zote. Lakini kule kule ndio Mayahudi wanaingiza mambo yao na akida ambazo si sahihi pia zatumia kuingiza mambo yao ndani ya Google. Usipokuwa na macho ya kiilmu lazima utazama tu, utafikiri jambo ndilo, kumbe silo, mabwana. Lakini kuna hii Chat GTP, mtandao huo ni mzuri sana, lakini kwa mwenye kujua. Kama Google ni nzuri sana, lakini kwa mwenye kujua, ambaye mwenyewe anaweza kupambanua kwamba hili ni la Ahmadia, hili ni la Shia, hili ni la Ahlu Sunna wal Jamaa, hili ni la kadha kadha, hili ni Hanafia, hili ni Hambalia, hili ni Shafiia. Anayeweza kupambanua hivyo akiingia huko Google ni nzuri. Huwezi. Ukitaka kuingia bahari hiyo ya ilmu, hakikisha kuna anayekushika mkono. Mbona nimeona hadithi hii na hii na hii, au habari hii na hii na hii, nini usahihi wake? Tuishini hivyo jamani, tutafika. Hiyo Chat GTP sasa mi naona ndio ile zama ya watu kufutu bila ya ilmu alosema Mtume Muhammad. Moja ya dalili ya kiyama ni kutokeza watu ambao watafutu, fa in suilu aftau bighairi ilmin, wakiulizwa watafutu pasi na ilmu, fadhallu wa adhallu, ndivyo eh? Watapotea na watapoteza. Kwa nini hii Chat GTP kwa sasa hivi ukiandika tu kwamba naomba kujua habari ya udhu kwa madhhabi ya Hanafia, naomba kwa kutumia shairi na aya, hadithi, nini, jambo kadha, wanakuandikia tu. Kwa hiyo ukiandikiwa ile, unaweza ukasimama ukafutu masala kwa kutumia Chat GTP. Ifuatilieni mtaona raha, ina raha zake, kwa sababu baadhi ya mambo magumu ukiyatafuta au unapata kirahisi tu. Wanaweza kutengenezea mpaka hutuba unaoitaka wewe. Pia wanafikia mahala, huu ni mwanzo mwanzo tu, lakini ukiwauliza Sheikh Samiri ni nani, watakupa katika mambo 10, 20 hivi, 15 hivi wanapatia, matano anakosea, lakini kwa sababu ni mwanzo, si ajabu huko mbele huko wakakueleza kwa usahihi wake, ukaamini kwamba hii ndio njia badala ya kusoma. Sheikh Samiri alishawahi kuingizwa kwenye Chat GTP, jina lako likaulizwa siku ile, wakatoa maelezo kwamba anapendelea misafara ya kwenda Lushoto, sio ya kwenda wapi, kwenda wapi, kwenda wapi. Mtu wa dini mzuri, mwanawazuoni hivi, mengine wanakosea, lakini mengi wanapatia, sio wanapatia vipi? Matokeo yake lazima tutahadharishane hali hizi, kwa sababu hapa miaka miwili mitatu inayokuja watajitokeza wanawazuoni wanaotegemea Chat GTP, ambao kichwani hana kitu, lakini kitu kakisoma tu akatoa waadhi mzuri na akafutu masala ya watu, kumbe hana ilmu hata kidogo.
Nyingine mimi naona pia ni mabadiliko aliyozungumza Mtume Muhammad, yote hayo. Nyingine ni kuwekewa chip, tuliwahi kuzungumza sehemu fulani, na wameshajaribu wataalamu, inawezekana. Unaweza ukawekewa chip, wewe hujui hata alifu, lakini ukawekewa chip labda ya ilmu, umewekewa chip ya al-Ummu ya Imamu Shafi, basi unazungumza kama kasuku mwenyewe, unayozungumza huyajui, lakini unatoa fatwa mbalimbali kuhusu mambo mbalimbali kuhusu ambayo anatokana na Imam Shafi rahmatullah alayhi, mpaka watu wataona huyu mwanawazuoni huyu, kumbe ni chipu. Iking'olewa unarudi na ile kutojua kwako alifu. Si ulimwengu wa mtihani mkubwa. Mabadiliko mengine ambayo yamo katika ulimwengu huu yanazungumzwa sana ni kuhusu wanawake. Kuna kampeni chafu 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 inaitwa single mother. Kampeni hii ni ya kumtoa mwanamke kwenye ndoa, na yule ambaye hajaoa, hajaolewa asiolewe, lakini aliyekuwa ndani ya ndoa atoke. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni utumwa. Hoja kubwa, ndoa ni utumwa. Ni utumwa wa vipi? Ndoa inamnyima mwanamke uhuru, ndivyo anavyoambiwa na hawa watu wa kampeni hiyo, kwamba kwa nini ukitaka kutoka hata kwenda kumsalimia baba yako lazima umwage mume? Si utumwa huo? Ni kampeni mbaya, chafu, haifai. Lakini kwa nini huwezi kujali hisia zako? Yaani ukiwa na hisia labda ya kutaka kufanya maasi, mwanamke anaambiwa na mwanamume fulani na fulani na fulani, huwezi kwa sababu huko huru. Sasa ni utumwa wa hisia, unabana hisia za mtu. Ni mabadiliko ambayo kwa kweli yanahitaji kushikamana na Mtume Muhammad. Lakini wengine, kwa nini utawaliwe na mtu? Uishi maisha ya kutawaliwa. Yaani wewe una kazi yako nzuri, unapata fedha na nini, lakini mbona uko chini ya mtu? Kampeni hizi zimewatoa wengi sana kwenye ndoa, na wanafikia mahala wana act michezo kuhamasisha jambo hilo, kwamba mtu kapewa talaka alafu asa, ungejua huu uhuru na utaka nilivyokuwa nataka huu uhuru mwenyewe umempa kama vile talaka moja ile si ya onyo, kwamba ukirudia ambia hii moja ya kazi gani, toa tatu zote. Mwenyewe nataka sana uhuru. Hapo bwana tunaishiwa na nguvu. Unajua talaka ndio bakora tunaoitegemea. Sasa mtu ukimpa talaka ambia sasa ngoja nini, sumalize zote. Unajua sana huna la kufanya tena, unaishiwa na nguvu. Lakini mimi nacho kusema tuzingatieni, kwa sababu mimi niko ndani ya zama hizi, na thubutu kusema tuzingatieni kuliko hata mwanzo tulivyokuwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili, tuwashikeni sana wanawazuoni. Dunia inavyokwenda sivyo kabisa kabisa kabisa, sivyo, kwa sababu watu wanaotegemewa katika hii dunia kwamba ndio waiongoze dunia, walete mabadiliko mazuri ya watu katika maisha ya dunia, wanahamasisha vitu ambavyo vya aibu na havifai. Kule kuhamasishwa sana watu mambo yasiyofaa, tabia zisizofaa, menendo ya maisha yasiyofaa. Lile ni jawabu la kwamba ikiwa hawa ambao ni watu wote wa kufuata dunia wanatuambia haya na haya na haya machafu kabisa, tushike wapi? Jawabu ni kwamba hakuna pa kushika zaidi mafundisho ya Mtume Muhammad, ndio ambayo hayako hivyo. Ndio maana mimi naona ya alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi au Uislamu ni msafi, kwa maana usiokuwa Uislamu si msafi. Mfano ubepari una usafi gani? Ujamaa, sera kama hizo na tamaduni na chochote kisichokuwa Uislamu si msafi. Ndani ya Uislamu ndio utaambiwa ndoa jinsia moja haifai. Tumeona katika dunia hii wanaokerwa zaidi na jambo hili ni sisi Waislamu, ndivyo sivyo? Na ndio tunaopigia, ndio limepigiwa kelele sana na Waislamu, ndoa jinsia moja, kwamba mwanamume amuoe mwanamume mwenzake, mwanamke amuoe mwanamke mwenzake. Sasa wanafika mbali kabisa. Nilimsikia siku ile pale Makeresho Sharifu Ahdal kwa mara ya kwanza, lakini nilivyofuatilia nikakuta kweli akisema kuna kampeni mbaya zaidi ya hiyo, kwamba kampeni yenyewe ni kwamba mtu anayemtamani mtoto mdogo mdogo, hata mtoto mdogo kabisa anaruhusiwa kumfanya mpenzi wake. Kampeni inayotakiwa, yani mtu anayetamani mtoto wa miaka 5 wa kike, mtoto wa miaka 10, awe mwanamume au mwanamke, naye aruhusiwe. Kampeni inakuja duniani na imeshaanza kushika kasi. Aina almafaru, zama hizi chafu kabisa. Kwa wewe Muislam unatakiwa uchukue hatua. Ni zama za kiyama. Wallahi alazim, sisi twaishi ndani ya zama za kiyama. Ukitaka ni hivyo na usipotaka ni hivyo. Ukiogopa ni hivyo na usipoogopa ni hivyo. Ukipenda ni hivyo na usipopenda ni hivyo. Sisi twatumikia zama za kiyama. Kwa hiyo tanabwa ya Muislam ni kwamba zinduka Muislam, kwamba utanabahi kwamba mwelekee sana Mola wako, mwelekee sana Mola wako. Zama hizi sio dunia sasa inawasha taa ya parking, time yoyote itapaki. Badilika, yule wa jana katika kumwabudu Mungu usiwe wa leo, na wewe wa leo jitahidi usiwe wa kesho. Jitahidi kila wakati kubadilika katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ilikuwa wewe wasoma Qur'ani kila mwezi wa Ramadhani tu, sasa jitahidi kusoma Qur'ani japo kwa mwezi mara moja. Hitimisha Qur'ani japo kwa mwezi mara moja, ukiweza kwa wiki mara moja. Almuradi ndani ya nyoyo zetu tupate chaja. Unajua ucha Mungu nao unachajiwa eh? Chaja yenyewe ni utajo wa Mungu, chaja yenyewe ni Qur'ani. Na kama mwili wako umepata chaja, Qur'ani yenyewe inasema kwamba huyu kapata chaja. Ndivyo alivyokuwa anatuambia msomaji wa Qur'ani ambaye kasoma vizuri. Mungu akulipe bwana. Huyu ili zile alizokuwa anasoma alikuwa anatuhimiza tuchaji mili yetu katika kumwelekea Mungu. Sasa innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Waumini wametajwa kwa sifa mbili. Mwenyezi Mungu akitajwa mwili unasisimka, unaingia hofu kwa kusisimka.
Ina maana kama Mwenyezi Mungu anatajwa alafu una uwezo wa kuendelea kuchati na simu yako, maana kama mwili wasisimka, maana huwezi kufanya chochote tena akitajwa Mungu. Lakini kama anatajwa Mungu bado unashughulika na mambo mengine, ni dalili bado imani haijakita vizuri ndani ya moyo wako, si ndivyo bwana? Lakini Qur'ani ikisomwa ukaona sasa wewe unaigeuza ni burudani badala ya kuwa ni maneno ya Mungu yenye kuelekeza. Ikawa hivyo, Qur'ani inasomwa lakini hakuna kinachozidi katika imani, pia jua ni tatizo. Bahati nzuri Qur'ani yenyewe na hadithi za Mtume zaweza kukueleza kwamba hivi mimi nikifa sasa hivi ni wa adhabu za kaburini au sio? Nikienda akhera sasa hivi kama ambavyo wanavyokwenda wengi sasa hivi, je, nikifa usiku wa leo mimi ni wa adhabu za kaburini au sio? Jipime. Qur'ani ikisomwa unakuwaje? Mwenyezi Mungu akitajwa anakuwaje? Qur'ani yenyewe ni chaja ya imani, na kumtaja Mungu ni chaja ya imani, bali nikuambie hata kuwatazama wanawazuoni ni chaja ya imani. Kukaa karibu na wanawazuoni ni chaja ya imani. Vyote hivyo ni vitu vyenye nuru, ambayo ile nuru inakuambukiza, inaingia. Mtu mwingine ukikaa naye tu ukamtazama tu unabadilika bila kukuambia jambo lolote. Sipo hiyo. Kuna watu kwa hakika walibadilika kwa kumuona tu Sheikh Muhammad bin Ayub, kumtazama tu hivi, ha, ndiye huyu mtu watu wakaanza kuswali, baadhi yao wanabadilika. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, atupe kheri ya dunia na akhera. Mimi nimeona tu kwamba nitoe mchango huu kwamba tukubalianeni katika kikao hiki kwamba sasa mtume akitajwa tuwe attention, tusikilize kwa makini kwamba anasemaje. Watu wa imani, si ndivyo? Watu wa falsafa wenyewe wakitajwa wana falsafa kwamba mwanafalsafa fulani kasema kitu fulani, kama alikuwa afanya shughuli yoyote ile anaacha, anasikiliza mwanafalsafa kasemaje. Watu wa mziki nao wakisikia mwanamziki fulani kasema jambo fulani, wanaacha mambo yao, wanasikiliza kasemaje. Sisi Waislamu tukisikia mtume anakasema au Mwenyezi Mungu amesema, je, tunaguswa? Hili jawabu lako wewe mwenyewe tu kwamba kama unaguswa wewe, kwamba hivi unatulia, unaacha na chochote za hivi mtume kasemaje? Je, shekhe wakati anasema wewe unakuwaje katika kuyasikiliza yale maneno? Shekhe alisema, je, unakuwa attention? Unakuwa makini? Tukibadilika, Mwenyezi Mungu atabadilisha maisha yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana shekhe, imeeleweka inshallah, inshallah. Inshallah. Jamani, kama tulitangulia kusema, shekhe ana dharura, kwa hiyo anawaaga wote ambao wamehudhuria katika hii hadhara. Tumruhusu shekhe aende, lakini pia tusiache haya maneno kwenye huu uwanja, kila mmoja aondoke nayo, maana tumeambiwa tunaishi katika siku za Kiyama, tena kwa kuapa. Na shekhe akatuasa kwamba manake kama ulikuwa unaswali dhuhuri bila kablia na baadia, ongeza dhuhuri na baadia. Kama ulikuwa unasoma juzu moja kwa siku, basi soma mbili, ndio maana yake.
Mwenyezi Mungu atunufaishe naye. Maulidi yaendelee.